Saa huu unaposikia kiashiria cha wimbo huo, basi maanisha kimya wangu ni wimbo wa Kaonusi Bendi. Unatambua kabisa hapa anakuja mtumishi wa Mungu Mchungaji David Intercessor Kimwaga, founder, akikudadavulia hapa ama akichambua Biblia namna gani basi maandiko yanakuwa na maanisha uweze kupata basi maarifa ya kiungu ili hatimaye usiweze kuyumbishwa katika masuala mazima ya kiimani.
Naam, naam,
Tutakuwa hapa kwa dakika 60 kwa maana ya saa moja mpaka pale tutakapotamatisha. Nafasi ya kupiga simu na kuweza kuuliza swali utakuwa nayo, hivyo usijali, lakini pia hata kuchangia kile ambacho unacho, lakini pia nafasi ya kuweza kuomba maombezi, kwa maana ya maombi utakuwa na dakika 20 hapa, na leo nitakuwa mwaminifu kweli kweli hapa.
naam.
Nimepewa tahadhari mapema kabisa kwamba kuna watu wenye uhitaji, kwa hiyo nafasi itakuwepo hapa dakika 20 za mwishoni pale kwa ajili basi ya wewe kuweza kupiga simu na kuweza kuomba hitaji lako uweze kuombewa. Mimi ni mtangazaji wako Yesaya Mwambelo. Basi moja kwa moja niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu hapa. Mchungaji, Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Shalom.
Shalom, shalom.
Tenda neno, uhuru wa Yesu.
Shika neno, ni wa milele.
Imekata.
Zimeisha,
Zimeisha zile ambazo tunazifahamu,
zimeisha, zingine labda zitakuja tena.
tutazitafakari pia.
Mm.
Mtumishi wa Mungu, habari ya huduma lakini.
Tuna shaka, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Naam, ndio.
Yesu ni mwema, anaendelea kutenda kazi yake.
Naam, ndio.
Sasa hivi nina pale, kama unaenda Oljoro kila Jumanne pale kuna ndugu zangu Masai ambao tunakutanika pale kwa mzee Lazaro kila Jumanne saa 4.
Na Jumanne. Okay.
Kwa hiyo wale watu wote wa hata wewe unatoka Rosinyai, unatoka Oljoro, Erinjoro pale kwa mzee Lazaro hapo saa 4. Tulikuwa na watu juzi wengi sana, zaidi kama watu 100. Kwa hiyo injili watu wanagombana, wanafanya kama shunting. Unajua shunting? Watu wanafanya shunting mjini wakati kuna watu wa Mungu wengi wamejaa tele, wanataka huduma, wanang'ang'ania mjini. Ni kushuka tu hapa kutoka kama unaenda Oljoro, unafika mbele tu kidogo Erinjoro unapandisha. Ni pafupi tu, lakini watu wanamiminika, watu wana shida.
Naam.
Kila Jumanne imebidi mimi nijitoe tu, kila Jumanne lazima niwepo pale. Kwa hiyo neno la Mungu linaenda pale na watu wanaelewa, na uzuri na mtafsiri wangu. Kuna mama anaitwa Martha, yule ndo ananitafsiri.
Kwa lugha ya Kimasai.
Ndugu yangu, mimi mwenyewe nikienda Mwakaleli lazima nimtafute mtafsiri, maana kuna wale wazee wale yani wengine hawaelewi vizuri.
Naam.
Siku moja nilienda, tuenda wapi, kuna mkutano na mzungu, ikabidi na tunapotangaza wale Wanyakyusa wanataka lukumano lukumano lwa kyala yani watu wanaelewa. Kwa hiyo mimi namtafsiri hapa, nahubiri Kiswahili, yeye ananipelekea Kiswahili. Katika jina la Yesu. Na kukaribisha kwenye kipindi hiki, kipindi cha neno lako. Ukawafungue watu, ukawaponya watu kupitia neno lako, kupitia miujiza. Fungua watu ambao wako, sisi tunacheka hapa, lakini kuna watu wako wanaumwa, wanateseka kabisa. Naomba mkono wako ni nguvu, usimwache hata mmoja. Na wale watu wengi, asilimia kubwa wanaopenda tu kutabiriwa, wanaambiwa kupenda maneno mazuri. Naomba Mungu hizo roho zote zikang'olewe na wakapende neno lako, sababu umesema tutajua kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Mungu ukanatiisha kila aina ya akili, maamuzi na hisia zikakutii wewe na kusikiliza wewe, nawe nafsi ulisikia neno la Mungu katika jina la Yesu, amen.
Amin.
Amen. Juzi tulikuwa tunaongelea kuhusu damu.
Ndio.
Na nikaahidi kwamba nitaeleza damu. Najua sasa, yani shida ya Tanzania kubwa kwamba watu wengi hawajui chanzo. Kila kitu kina chanzo chake. Labda kwanza kusimama kwenye andiko hilo na uangalie kabisa dakika 20 Kwa sababu dakika 20 nitaenda kuombea watu wenye magonjwa sugu. Wewe ambaye uliniwa na uvimbe kabisa unaonekana, wewe sijui uliye sijui vikansa hivi, vipresha hivi, sukari hivi, wewe ambaye husikii, wewe ambaye huoni, wewe nguvu ya miguu, nitakwenda kukuombea na Yesu atakuponya. Cha msingi cha kwako wewe amini, utaona miujiza ya Mungu hapa hapo ulipo. Kwa hiyo nitakuwa mtu akipiga simu kwamba hana hasikii, maana yake wote ambao msikii mnashika sehemu ambayo ina tatizo. Kama wewe una uvimbe, maana yake unawakilisha wote. Na nikiombea watu, mmoja akipona, maana yake watu hata 800 watakuwa wamepona. Shuhuda sio kwa imani. Kwa imani wapi?
Wawe na imani.
Yaani wao wakiamini, yaani ile kushika tu tayari utajikuta unatafuta uvimbe huoni. Ndio siku hizi mimi namwambia Mungu ya kitu kinaitwa damu. Kitabu cha Zaburi 11 na ule mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi 11 nao ule mstari wa 13. Unisikilize vizuri. Na sasa Mungu ametusaidia watu wengi siku hizi, watu wana simu zina rekodi, wengine wana yani kila kitu. Kwa hiyo wewe Mungu aliyekujalia rekodi, kama misingi ikiharibika, huyo mwenye haki sasa, kwa sababu sisi tuna haki. Yaani unajua watu wanachanganya hapa. Yaani mimi kwetu sisi ni kweli sisi hataki kusoma, lakini huku napokuja kwa Yesu ninapewa haki ya kusoma, lakini sio kweli, kwa sababu kuna utofauti wa haki na kweli. Yaani mimi naweza nikakupiga wewe, alafu wewe ukapata wakili akakutetea, mahakama ikakupa haki, lakini ni kweli ulinipiga. Lakini kwa nini upewa haki? Kwa sababu umepata mtetezi mzuri sana wa kutetea wewe. Ndio maana advocate, maana yake ukipata mzuri sana anaweza kushinda kesi, lakini si ni kweli uliua. Sasa haki, kwa nini Biblia inasema mmepewa haki? Sisi kweli kwetu tulikotoka tuna maagano kabisa, maagano kwamba ya kutokuolewa, lakini tunapokuja kwa Yesu huku tunaoa, lakini ni kweli tulikuwa na maagano. Sasa Biblia inaposema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hii ni Biblia, Holy Bible. Lakini Good News inasema hivi, Good News Bible inasema hivi, kama misingi ikiharibiwa, yani kuna watu huwa wanaharibu misingi ya watu. Ukisoma Biblia hii yetu inasema kama misingi ikiharibika, yani kama misingi huwa inajiharibu yenyewe. Yani kama mtu, kama chimbuko huwa linajiharibu lenyewe. Kumbe chimbuko huwa kuna watu wanaoharibu chimbuko la mtu. Hapo umestuka. Umestuka wewe.
Unazidi kufuatilia.
Unaanza kunielewa vizuri. Sasa yani ukisoma hivi, kama misingi ikiharibiwa, unaona tofauti na kama msingi ikiharibika, maana yake hiyo misingi inajiharibu. Hivi msingi, swali lako, unapojenga msingi wa nyumba, kesho nakuta umeuvunjwa, hivi msingi unajivunja? Maana yake sasa hiyo Good News Bible inasema hivi, kama misingi ikiharibiwa, mwenye haki sasa anafanya nini? Kwa sababu mwenye haki anategemea kujenga juu ya msingi. Mwenye haki anafananishwa na ukuta. Anafanya nini? Sasa watu wengi wanajidai wenye haki, lakini hawajui chimbuko lao ni nini, kwa sababu kila kitu kilichoharibika, kila maisha unayoona maisha ya mtu mabaya yana chanzo chake. Unaponiona mimi siowi na nimekuwa mkubwa nakula chips nusu nusu kuku peke yangu, na uliwahi kuona majamaa mabouncer kweli? Ukiliambia oh alitaki, haya ni machoyo, lakini uchoyo huo, uchoyo, hakuna tabia isiyokuwa na roho. Ukifuatilia kwao unakuta ni baba likubwa, baba yake au babu yake halijawahi kukaa na mtu, maana yake lina roho. Sasa hivi vitu, hizo roho huwa zinatokea wapi?
Kumbe kwenye chimbuko, kwenye msingi uliharibiwa na nani? Na watu. Ndio maana Biblia inasema kama misingi ikiharibiwa, unaona watu huwa ndo wanaharibu misingi, lakini kwa sababu misingi haionekani, kinachoonekana ni nyumba. Nyinyi mnaanza kutibu ufa wakati hamjui ni nini kinachosababisha ufa utoke. Unaelewa elewa sasa? Ndipo yani wewe ndio mwanafunzi wako, nikuangalia hapa. Nikikuona umeshangaa hivi, ninajua na wale wa kule wote wanashangaa. Wewe ndio mwakilishi wangu. Na wewe kama zikija point zikija na kuchanganya, kuna siku nyingine frequency inapoteaga. Basi unanipiga mkono speed governor, narudia tena. Sasa umeona sasa. Ndio maana nilikuwa ninaongelea damu, siri iliyo ndani ya damu ya mtu, iliyo ndani ya mnyama, iliyo ndani ya Yesu. Ndio maana hakuna mtu unaweza kujilinganisha na Yesu, ila tunafanana. Kulinganisha, unajilinganisha na Yesu. Mtu anasoma kwenye kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 12 13, anasema aniaminie mimi, kazi nifanyazo mimi naye atazifanya kubwa kuliko hizo, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Ninyi mkiomba jambo lolote kwa jina langu. Sasa unakuwa mkubwa wa Yesu vipi? Kwa sababu umetumia jina la mtu. Yani wewe unasema kwamba ni mkubwa kuliko Yesu. Biblia hiyo NIV Biblica inasema kwa kuungana naye, lazima tuungane naye, alafu ndo tuyafanye makubwa. Sasa unasemaje unamzidi? Yesu hakusema sisi tutamzidi, no. Alisema paka tuungane naye, kwa msaada wake tutayafanya mambo makubwa. Ndio maana nimeanza kutanguliza hiyo. Wewe una haki, Bwana Yesu amekufanyisha umekuwa na haki, lakini umejengwa, yani maana yake kama misingi ikiharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Sasa hebu cha kuhesabiwa haki kwa damu yake, lakini sio kweli sisi, maana yake sisi tuna hukule tulikotoka kuna maagano, na hapa leo ndio nataka sasa kieleweke sasa vizuri. Ndio utaona hapa watu waongo wanaosema sadaka ya kujilipua ile shababu. Sasa sisi tuna ile shababu sisi. Sasa kama sadaka iko ya kujilipua, shababu inaitwa El Shababu offering ya wapi? Hapa ndio unataka sasa usisikilize. Na hapa utakuwa unanishika shati unarudisha, kwa sababu hapa ndio nataka nitoe siri sasa. Rudia sasa hiyo andiko 5:9. Naam.
5:9.
Naam.
Basi zaidi sasa tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake,
Umeona sasa haki lakini katika damu yake. Kwa nini nasema tukisha kuhesabiwa haki lakini nakuja kwa damu yake? Ni nini kilichotukosesha damu, kilichotukosesha haki? Kama tumehesabiwa haki kwa damu ya Yesu, nini kilichotunyima haki? Ni damu zetu. 6:6 Ezekieli 16 16:6. Hapo sasa ndo nataka. Nilikuwa nimekutega hapo mtego hapo. Hapo mtego nikajua huyo ataingia hapa. Anacheka. 16:6, 16:6, 16:6. Soma sasa
nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia, ijapokuwa katika damu yako uwe hai.
Naam. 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 Naam.
Naam, nalikuambia, ijapokuwa katika damu yako uwe hai.
Naam, akarudia. Sasa nisikilize vizuri. Haya maandiko ndio yanaongelea chimbuko sasa la mwanadamu. Kwa sababu wewe kuitwa tu mwanadamu, kwa nini unaitwa mwanadamu? Kwa nini unaitwa mwanadamu? Kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Adamu?
Tafsiri ya wengi tunameza sababu ni chimbuko la Adam.
Unaona? Mungu alikuwa na watoto wangapi? Lazima hapo sasa ndo mimi nakuuliza wewe, maana na wengine wana maswali nataka niyajibu. Mungu alikuwa na watoto wawili tu, na Yesu na Adamu. Ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Adamu, Adamu wa pili. Yaani hivi nisikilize.
Mbinu Mungu aliyoitumia kumleta Adamu na mbinu aliyoitumia kumleta Yesu ni kitu hiki kimoja. Ulichukuliwa udongo kwenye kitabu cha Mwanzo 2 nao mstari ule wa 7. Udongo ukachukuliwa, alafu ule udongo ukapuliziwa pumzi. Ulipopuliziwa pumzi tayari mtu akawa nafsi hai. Mwanzo 2. Unaona Yesu na yenyewe hivyo hivyo, naye Yesu akachukuliwa udongo ambao ni bikira, hajaingiliwa na mtu, ikaingizwa pumzi na yenyewe si roho. Ilipoingizwa pumzi hakutumika mwanaume yoyote. Yesu paka anazaliwa na Bikira Maria, mama yule aliyetoa bikira ya yule mama ni Yesu, kwa sababu huyo mwanamke alikuwa bado hajakutana na mwanaume. Utapataje mimba kama hujakutana na mwanaume? Sasa Mungu mpango wake huo, ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa pili, yule Adamu wa kwanza. Kwa hiyo Mungu alikuwa na vitoto viwili, kiliposhindwa kile cha kwanza akabaki na hichi kimoja, ndio Yesu. Ndio maana ameleta ukombozi kwa wanadamu. Sasa ninapokuja hapa kwenye mada, Biblia inasema hivi: nami nilipopita karibu nawe, yani hivi mimi ninaitwa intercessor, nimepita karibu na wewe Mwambelo, nikakuona ukigaagaa kwenye damu yako. Umeona mafumbo? Neno kugaagaa sio damu yako ilikuwa imekatwa alafu wewe ikamwagika kama kadimbu, wewe unagaagaa kwenye damu. No, yaani wewe ulikuwa una struggle, kilichokuwa kitakutesa ni damu yako. Damu yako wewe ndiyo ya baba yako. Ndiyo maana unaweza ukaona watu wengi hapo, hata hamna haja ya nabii. Manabii wanafanya kazi gani mpaka akakwambia kaburi la baba yako, si wewe una laana hii ya nini? Vitu vinaelewana. Jina lako unaitwa Isaya Mwambelo, unachukua ukoo wenu Mwambelo, si ndio? Mwambelo unaiandika vizuri. Unapoiandika unajiandika mimi Isaya Eunice, unaandika watoto wenu wote, alafu na baba mkubwa na baba mdogo wote wa Mwambelo wote. Utajikuta ukiangalia kwenye uchumi wote mna fursa, lakini eneo la uchumi wote mmeanguka. Sasa hiyo sio kwamba ni mpango wa Mungu. Kinachowatesa nyinyi maana yake ni damu. Sasa yale matukio unayoyaona ndani ya ukoo, hayo Kiingereza yanaitwa ni speech, maana yake ni matamshi, yaani ni damu inaongea, yaani kutokuolewa au kutokusoma. Ukiona wote hamsomi, maana yake wala uhangaiki, unajua hii ni tatizo liko kwenye mizimu, chimbuko. Ndio maana Biblia inasema hivi, kama misingi ikiharibiwa, yaani kule kwenye mwanzo kukiharibiwa, hata mzaliwa watoto mna nywele mpaka zinafika mgongoni, utaonekana kama nguruwe amevaa hijabu. Si kwenu hamna kuolewa. Sasa kugaagaa ni kustruggle. Ndio maana unaweza kuona watu wengi wameokoka, watumishi wanaombea watu wengi, wanafanikiwa watu, lakini wao hawawakumbuki. Kwao ni maskini, kwao mbinguni au kwenye chimbuko, kwenye misingi. Na misingi huwa haijiharibu, ila kuna watu huwa wanaharibu. Ndio maana kwenye 11 nao mstari ule wa 3 inasema kama misingi ikiharibiwa, wewe umekuja umekombolewa na Yesu, unaenda mbinguni, mbona unaviona vile vitu vya kwenye boma lenu? Yaani ili mimi nikuone wewe Mwambelo, kweli wewe sasa ni kweli Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekombolewa. Maana yake yale ninayoona madhaifu kwenu nisiyaone kwenu. Nikiyaona tayari narudi kwenye 16:6, bado unagaagaa, una struggle, na kinachokufanya ustruggle ni damu yako. Damu yako wewe ni ya baba yako. Na Biblia inaingia ingia kidogo, nisikilize vizuri. Watu wanachanganya vitu vifuatavyo. Hakuna agano lolote ambalo limesimama tu kwa mtu. Kwanza, agano lina makubaliano la pande mbili. Ndio maana wewe ulipokuwa unamchumbia shemeji yangu, mlikubaliana.
Kuna siku nakuonaga hapa unakuja umepiga vitu vikali hapa, shemeji kama amesafiri ndo unavipiga vile, lakini kama yupo nakuona unapiga kidingidingi, unacheka tena, mwangalie huyu bwana anacheka. Nisikilize sasa, nisikilize haya, nisikilize sasa, mbona hata ufanye Nisikilize vizuri sasa. Watu wanafikiri haya wanayoyaishi yamezuka tu. Hii sio hali ya hewa, ni vitu tayari viko yani roho za shetani huwa hazimuonei mtu, huwa zinafuata sawasawa na mkataba, na hakuna mkataba pasipo mapatano. Mnapotaka kuoana, cha kwanza mnachumbiana. Mkichumbiana ndo mnakaa pande zote, bana, mimi sipendi hiki, napenda hivi. Wote mnakubaliana, mkikubaliana pande zote, ndio mnaenda kwa padri, ndio mnaenda kwa shehe, ndio mnaenda kwa mchungaji kuandikisha ndoa ya mapatano. Kuna vitu kabisa mimi sitaki tukioana nione hiki. Sasa mnapoingia kwenye agano, tayari watu hawajui mapatano, wanaona agano, mbona huyu mume wake anaosha vyombo? Kumbe katika agano lile mapatano ilikuwa wewe uoshe vyombo. Hawayaoni yale, lakini wewe unayatenda. Usipoyafanya unakuwa umevunja mkataba. Maana yake wewe utahukumiwa kwa sababu umevunja mkataba, umevunja agano. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba haya wanayoishi ni vitu vya kawaida. No, haya yote unayoishi yako registered kwenye damu. Ndio maana unaona kwenye ukombozi, tunapoongelea neno ukombozi, unapoitoa damu ya Yesu ushindi hautokei na ukatalia. Unapotoa sadaka wakati inatakiwa damu ndio ikupe haki, kwa sababu kinachokufanya wewe upate haki ni damu ya Yesu. Inakutetea, inaongea, inajua kuwa advocate mzuri wa waamini wake. Umeona sasa? Yaani damu ya Yesu inaponena mema, neno kunena inaongea mazuri. Yaani inaongea mazuri kinyume cha mabaya ambayo wewe ulikuwa nayo. Kwa hiyo inakupa haki, lakini sio kweli. Yaani ni kweli wewe kwenu mlikuwa mtaki kuolewa, lakini damu ya Yesu inapomtetea mtu, maana yake inakutetea ili upate ushindi wa kesi yako. Sasa watu hapa wanasema lete hela, lete hela. Hasa narudi kwenye 16:6. Sasa hapa unaona sasa, mimi naitwa Mwambelo, unaandika zile weakness zote unazoziona kwenye ukoo wenu. Maana yake ukimwona kwa kaka yako, ukimwona kwa baba, yani unawaona wote mnafanana. Na ukienda kwa wazee wale wa zamani wanakuambia bwana, hivyo hivyo sisi kwetu ndio tuko hivi, sisi tuna sukari ya ukoo. Sukari ya ukoo haiko juu ya, iko juu ya ngozi, iko ndani, generations. Unapoongelea neno generation unaongelea damu. Ndio maana baba yako wewe anakuita mtoto wa damu yangu huyu bwana. Sasa watu hapa ndio wanafanya mazingaombwe, wakati unapotakiwa sasa zile roho zilizo ndani ya damu, Yesu anasema atazisafisha. Ninyi mnachukua mafagio mnaenda kufagia laana. Fagio inahusiana nini katika misingi? Misingi inatengenezwa na nini iliyoharibika? Damu ya Yesu. Ndiyo maana Biblia inasema, nami nilipopita karibu nawe nilikuona ukigaagaa. Neno kugaagaa, nilikuona unataabika, lakini kilichokuwa kinakutaabisha ni damu yako. Sasa damu ya mtu yoyote ni ya baba yake. Hatuongelei grupu, tunaongelea hali, tabia. Ndio maana kwenye Biblia inaongea lugha nyingine sasa ya kutisha, kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18 na 19. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 18 na 19. Bonus nikusikie. Petro wa kwanza sura ya kwanza inavyoharibika na inatujuza sisi, nasema hivi, nanyi mfahamu ya kwamba, yani muwe na akili timamu mnaposimama mbele za watu, muelewe kwamba msitoe ushuhuda wa kusema fedha ndio imenikomboa, Dhahabu ndio imekomboa. Yaani mtu mwenye akili timamu asitoe ushuhuda huo. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Inaanza kutaja tunaweza kukombolewa kwa nini, inataja haya.
Kwa fedha au dhahabu,
Kumbe fedha ni kitu kinachoharibika au dhahabu hakiwezi kumkomboa mtu. Leo hii tuna sadaka ya ukombozi ya hela.
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu,
Yani mwenendo usiofaa, ndio ndarudi hapa, mlioupokea kutoka kwa wazee wenu au wazazi wenu. Maliza 19 bonus.
bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila,
Naam. Naam. Asiyekuwa na doa,
asiye na waa,
asiyekuwa na wa, yani Kristo.
yaani ya Kristo.
Sasa hapo mstari huo mkubwa unisikize. Sasa watu hawajui neno doa, hawajui neno wa. Yaani mtu akikwambia una mao, maana yake ina madhambi na makosa, maana yake iliyokuwa isiyokuwa na hila. Maana yake kumbe damu zetu sisi, hakuna mtu, hakuna mwanadamu yeyote asiyekuwa na hila ndani yake. Ndio maana wewe ukiniona hapa nimekuja na koti kipya unanivutia mdomo. Ndasa hiyo ni weakness iliyo ndani ya nini? Damu. Unaporuhusu damu ya Yesu iingie ndani yako, hata mije na kitu kipya, huzioni zile tabia. Doa limeondoka. Hakuna doa pasipo roho. Kila weakness ina roho. Uchoyo roho. Ugomvi roho. Ndio maana mtu anakuambia ase, usioe hiyo familia, kule kwao ni ngumi mkononi. Maana yake wana roho ya ugomvi. Anapokuja kwa Yesu ili tumuone doa limetoka, ule ugomvi tu tusiuone. Lakini mtu ameokoka bado ngumi mkononi, hatumuoni Yesu. Yesu hatumuoni akiongea ndani yako, kwa sababu Yesu hawezi kuingia kama damu yako hujaruhusu itolewe zile roho. Ndio maana Biblia inasema nami nilikuja kabisa nikakuosha damu yako. Sio aliitoa akaifuta akaiflash, zile roho au madoa yaliyo ndani ya damu ya mtu, makosa, wivu, usengenyaji, umaskini wa ukoo. Ukoo huu umaskini umetoka wapi? Ni makubaliano na mapatano yale. Ndio maana Biblia inasema kama misingi ikiharibiwa, wewe umekuja umepata haki ya Mungu, utafanya nini?